Na ni leo neno ambalo sisi tunahubiri watu wanaita inakuwa neno yani makufuru mbele ya Mungu, ni neno ya kitapeli. Nabii kakufuru ni nabii mtapeli. Lakini je, wewe umeshawahi kuingia katika nafsi yako mwenyewe? Neno ambalo mimi nasoma katika Biblia kila siku, je, wanabii wanateswa namna gani? Je, umeshaulizwa hiyo swali kwako? Ikiswali inakungoja mbele ya hukumu wa Mungu, kwa sababu mnapendelea makanisa zenu.
Mtukuzwe kwa sababu tunao Mungu ambao ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambao anaokoa, ni Mungu ambao anabariki, ni Mungu ambao anachukua watoto wake ili wasiende waangamie. Lakini Mungu haone faida ya yule ambao hakuweza kutuma. Hata ingawa unatumika kazi, unahubiri vizuri, unafanya kila kitu, lakini kama Mungu hakuweza kumtuma, sio kazi yake. Sio kulazimisha Mungu kwamba mimi nahubiri vizuri, mimi nahubiri kweli wako, alafu mimi nakuwa mtumishi wako. Sio hivyo.
Watu wakiamka asubuhi wanajiita kuwa watumishi wa Mungu. Watu wakiamka asubuhi wanaona kwamba maisha inakuwa ngumu sana katika mtaani, alafu business hakuna, inatakiwa sasa nichukue Biblia alafu nihubiri watu, na hata nikihubiri watu nitapokea sadaka na hii sadaka itakuwa kwangu. Unaona? Alafu utaona kwamba kuna kwa baadhi ya watumishi wa uongo wa Mungu ambao wanakuwa na pesa, ingawa katika makanisa zao kuna kuwa wa maskini ambao wanakuwa katika kanisa yao, lakini wao wanakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Ninyi ni wa kwanza ya kumpeleka watu hawa kuwe na pesa. Ninyi wa kwanza ambao mnaleta watu hawa wakuwe nini? Wakuwe na maarufu. Ninyi watu wa kwanza ambao wakihubiri mbele zenu mnashangilia na umwapo nini wao pesa. Ndio maana leo watu wanaacha kazi ya kapani. Watu wanaacha kazi ya msingi, wanaambatana kazi ya nini? Kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ambao walikuwa nayo inapotea. So watu wanafikiri kwamba wakisoma neno la Mungu iki wanaweza kuwa na kipaji, wanaweza kuwa na nini, na graduated, wanakuwa nini, wanakuwa na wachungaji wa Mungu na wanakuwa waheshimiwa hata katika njiani, hata barabarani, wamepita hata bure kama vile mheshimiwa. Lakini ni hiki neno ambao wanabii wa Biblia walihubiri, ambao walikata shingo, ni neno hii ambao wanahubiri ili wanabii ambao waliuawa. Je, ni neno hii ambao wanahubiri ambao wanabii walikuwa wanachukiliwa na marais wakati yao? Ndugu wangu mpendwa, usizoe neno la Mungu kwa hali ambayo wewe unataka. Jaribu kusikiliza neno ambao inawachoma watu wengine. Jaribu kusikia neno ambao haipendwi na watu. Yesu Kristo alikuwa duniani, neno lake haipendezwi na watu wakati wake. Wakasema hii ni mafundisho gani mpya hii ambao siwezi hata kuamini? Hii ni mafundisho gani ambayo inakuwa mpya hivyo? Mafundisho ambayo inakuwa tofauti na Musa, mafundisho ambayo inakuwa tofauti na manabii ambao walihubiri, walipinga Yesu chini ya msingi ya neno hii. So leo mnatakiwa kusikiza neno ambayo inaweza kuchoma ninyi, neno ambao rais nchi yenu hapendi, neno ambao hawezi kuwa na uhusiano na kanisa lolote, kwa sababu neno la Mungu na ukweli wa Mungu ni mmoja tu pekee. So ukweli wa Mungu haiwezi changanywa na uongo wa shetani. So neno la Mungu inakuja kwa ajili ya kutenganisha mbegu wa shetani na mbegu wa Mungu, na neno la Mungu ni msingi ya mbegu na wateule wa Mungu wapate kuokoka. Mnasikiliza watumishi wa uongo wa Mungu, wanahubiri vizuri, sauti yao zimebadilika, wamekuwa na tumbo vizuri, wanahubiri vizuri, wanakuwa na karamu ya roho, wanaponesha watu, wanahubiri yale ambao mnawazia kuwa neno kamilifu wa Mungu. Wakihubiri wanasema kweli ni ukweli, haleluya, amina. Unasema ni ukweli kabisa kamilifu, lakini sio ukweli hayo ambao ninyi mnafikiri kuwa ukweli. Maandiko yanasema kwamba kama siku isingefupishwa hakuna yule ambao anaweza kuokoka. Kama siku isingefupishwa hakuna mteule, hakuna kila mtu angeweza kuokoka. Lakini kwa sababu wateule, siku zitafupishwa. Katika Mathayo 24 katika aya 28. So ninyi mnazoea neno la Mungu kwa niaba ambayo ninyi mnafikiri. Ndio maana wakihubiri haleluya amina, mwapatie pesa. Wakihubiri neno ambalo linawafurahisha, haleluya, mnapatia pesa. Ni kwa sababu kupora mali zenu. Ndio maana wanaenda katika chuo cha kibiblia wakisoma Biblia ili wapate kuwadanganya ninyi kupitia ile maandiko. Maandiko hii ni mbele zenu, lakini ni kwa ajili ya kuwapora mali zenu.
Maandiko hii wachungaji wanatumizia kama vile silaha ili apate kupora mali za watu. Oh, haleluya, utukufu kwa Mungu, kwa sababu Mungu anafunua siri zake. Amosi 3:7 anasema kwamba Mungu hufunua siri zake na watumishi wake manabii. Je, wewe unasikia siri ya Mungu kupitia nabii mjumbe? Je, wewe umeshawahi kusikia neno kamilifu ambao nabii ule anachukiliwa kwa kizazi chako? Wakati Musa alikuwa anahubiri, neno lake haifurahishi hata Farao na watu wake wote. Wakati Yesu alikuwa anahubiri duniani, kulikuwa na makanisa ya Farisayo wa Sadukayo, hawakuwa na mahubiri yake, yani hawakupendelea mahubiri yake. Ndio maana hata wanaweza kumfukuza hata katika masinagogi yao, kwa sababu neno lake lilikuwa tofauti na neno ambao walikuwa wanawazia. Wewe neno la Nabii Kaka Filipe leo ni tofauti na neno ambao unawazia. Neno la Nabii Kaka Filipe inakuwa kigeni sana na neno ambao ulikuwa unawazia. Neno la Nabii Kaka Filipe inakuwa kama vile vile neno chafu, kama vile makufuru mbele ya Mungu. Lakini jua kwamba hii ni neno ambao kila wanabii walikuja kuhubiri. Maandiko ambayo tunasoma hapa kila siku, maandiko ambayo tunahubiri watu kila siku katika makanisa, ni ile maandiko moja tu ilikuwa inaua manabii. Kila mmoja akikuja, Yeremia anakuja anahubiri neno likiwachoma watu wote wakati yake. Sofonia alikuwa akihubiri maneno yake ilikuwa wachoma watu wake. Daniel alikuwa anahubiri neno lake haipendezwa na watu wakati yake. Paulo alihubiri katika mataifa ambayo sisi leo tuko katika mataifa. Paulo alipaza sauti, Paulo akahubiri neno kamilifu wa Mungu. Hakuweza kumpenda ule Paulo. Naacha nisema mambo fulani. Katika Biblia hakuna kanisa ambao Mungu anasema atatuma. Lakini katika Biblia kuna kwa pahali ambao maandiko yanasema kwamba nitatuma kwenu manabii. Sasa namna ambao shetani anajua kwamba Mungu pia atatuma nabii, ndio maana Yesu anasema wanabii wa uongo watakuja. Mnaosimama mbele ya wachungaji ambao wanakuwa wa uongo. Mnaosimama mbele ya wachungaji ambao wanakuwa waarufu lakini wa uongo. Mnaosimama mbele ya wachungaji ambao wanahubiri vizuri lakini ni wa uongo. Mnaosimama mbele ya manabii ambao wanafanya muujiza ni wa uongo. Mnaosimama mbele wa wainjilisti ambao wanakuwa waarufu sana lakini ni wa uongo. Mnaosimama mbele ya waimbaji ambao ni waimbaji waarufu sana ambao wanaimba wimbo ya kiinjili lakini ni wa uongo. Kujeni kwa nabii mjumbe, sikiliza sauti ya Mungu ambayo inahubiriwa katika kwako, na neno ambalo nabii mjumbe anahubiri katika wako ndio neno kamilifu na msingi ya chemchemu ya neno la Mungu kwa kizazi chako, ili wateule wa Mungu wapate kuokoka.